Habari za wakati huu msikilizaji wa Uhuru FM, lakini pia mtazamaji wa Uhuru FM TZ. Nina furaha kukualika katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinazungumzia moja kati ya tukio muhimu sana hapa nchini Tanzania. Ni tukio ambalo limetokea miaka 62 iliyopita ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar na hatimaye kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tuna furaha lakini pia tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na mmoja kati ya wanahistoria nguli sana hapa nchini Tanzania, lakini pia mwandishi wa vitabu mbalimbali na tafiti mbalimbali za kihistoria. Ni mzee wangu Sheikh Mohamed Said. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Mimi si jambo.
Na furaha sana kukutana na wewe.
Mimi zaidi, ila nataka nikuambie kitu kimoja. Kuwa mimi nguli hapana bwana. Mimi mwanafunzi tu bwana, sote bado tunasoma.
Nasoma, lakini kwa mtazamo wangu wewe ni nguli.
Sasa tusibishane katika hilo. Mimi nimekusikiliza, nashukuru, asante bwana. Naam, kama unaona hivyo, naam bwana.
Nashukuru unisikiliza.
Naam.
Kubwa zaidi tunazungumzia historia kubwa ya nchi ya Tanzania, historia ambayo imeandikwa katika vitabu mbalimbali, huenda vya hapa nchini Tanzania, vya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla kuhusiana na muungano huu. Lakini kabla ya kuendelea, mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia Uhuru FM TZ, mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia redio yetu ya Uhuru FM. Jumapili ya tarehe 26 mwezi 4 mwaka 1964 ndipo muungano huu ulipotokea. Kwa wakati huo, kumbukumbu yako inakukumbuka ulikuwa katika mazingira gani wakati Tanganyika na Zanzibar zinaungana?
Kwanza nataka nikuongeze kitu kimoja hapo. Uliposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwalimu wangu mimi wa historia, na huwa mimi nikisikia natafutwa kwa kipindi cha historia Zanzibar humpigia simu. Basi jana nimempigia simu. Katika mazungumzo akaniambia, Mohamed, sijui kwa nini unasema Jamhuri ya Tanzania. Si sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu alikuwa na mbali akaniambia hata pale Umoja Mataifa vile viti vilivyokaa. Akasema pale kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyo United States. Kwa hiyo mwalimu wangu akisikia hilo atafurahi kuwa nimekupongeza kwa kukumbuka jambo hilo. Mimi siku hiyo naikumbuka sana. Nilikuwa na umri wa miaka 12. Mimi nimezaliwa mwaka wa 52. Na tulikuwa tunajua kama na msafara wa rais wakati wa Mwalimu Nyerere kama unapita, si tukaenda gerezani. Uhuru ndio barabara kubwa pale na ambayo ilikuwa inatenga Kariakoo kule na huku gerezani. Watoto tunakwenda pale kutizama ule msafara wa Mwalimu Nyerere ukipita. Sasa siku ile nadhani walikuja kutia saini muungano, wamepita pale katika gari ya wazi. Mimi na wenzangu wengi tuko pale tunatizama ile msafara ule unapita huo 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 unakwenda zake Ikulu. Kwa siku hiyo naikumbuka sana mpaka leo. Naam.
Na katika hiyo kumbukumbu ya kuikumbuka siku hiyo, mazingira yalikuwaje? Kwa sababu ni tukio ambalo ni kubwa sana kwa kuunganisha kwa maana Tanganyika na Zanzibar. Watu walikuwa na taarifa juu ya tukio hilo kwa kipindi hiko, kama unakumbuka?
Mimi nilikuwa mdogo, lakini baada ya kufanya utafiti katika historia ya Zanzibar nikaja kujua kuwa si watu wengi walikuwa wanajua nini kinafanyika. Yaani walikuwa kama watu ambao wameshtukizwa. Naam bwana.
Na mtazamaji wa Uhuru FM TZ, lakini msikilizaji wa Uhuru FM, kama ambavyo nimekuambia, Sheikh Mohamed Said huyu ni mwanahistoria ambaye ana mambo mengi sana. Nadhani mazingira ambayo unatazama muda huu, bila shaka tunaamini Maarifa ya mtu pamoja na kuzaliwa kwake, lakini yapo katika vitabu. Katika vitabu kuna maarifa mengi kweli kweli, na bila shaka hapa mezani, kabla ya kuendelea, kuna vitabu vya kila aina, lakini akaamua kutuwekea mezani vitabu ambavyo vinahusu mada ambayo tunaizungumzia leo, kwa maana muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Naam.
Mtazamaji ambao anatutazama, kwa kifupi tu naona kuna vitabu hapa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kuna hizi pia cha kimeandika Development as Rebellion cha Julius Nyerere, pia ni nadhani biography ambayo amezungumzia pia.
Hiyo ni biography yake, ni vitabu vitatu hivi biography yake hiyo Mwalimu Nyerere.
Kuna volume 1, 2 pamoja na 3. Na hii ina Mwalimu Nyerere Photographic Journey.
Hiki kitabu cha picha cha Mwalimu Nyerere.
Kuna picha tupu ambazo zipo humo.
Oh, kwanza nitakuonyesha picha moja muhimu sana. Lakini nachotaka kukuambia ni hiki. Historia ya muungano wa baina ya Tanganyika na Zanzibar ni historia nyeti, kwa sababu huwezi kwenda kwenye muungano tu, lazima uje nyuma kwanza.
Na Zanzibar.
Ni kuwa utaanza na vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifahamiana na Karume.
Karume.
Sasa hapo unakuja katika uhusiano uliokuwapo baina ya ASP na TANU.
Tano.
Hiyo 57. Bado ASP haijaundwa bado. Kuna African Association na kuna Shirazi Association.
Shirazi Association. I see.
Sasa walipokuja kuungana na kuna mkono wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ukienda kwenye kitabu cha Saadani Abdul Kandoro, Wito Uhuru, kuna picha inamwonyesha yuko Bititi, yuko Ali Mwinyitambwe, yuko Mzee Maneno Kilongora, yuko Saadani Abdul Kandoro na viongozi wengine, wazee wengine watano wamekwenda Zanzibar kuifanyia kampeni ASP. Sasa si historia ambayo nyepesi nyepesi, ni historia nzito ambayo ina mambo mengi. Pengine unaweza kuuliza, mbona sasa hawa ambao wewe unawataja walikuwa watu mstari wa mbele katika kuundwa kwa ASP na kuunganishwa na Afro Shirazi, mbona popote hatuwaoni?
Na tano. Sahihi.
Mfano nitakwambia Ali Mwinyitambwe, na nadhani wewe ile jina ndio kwanza leo unalisikia.
Nimesikia.
Ali Mwinyitambwe, Ali Mwinyitambwe, ngoja nikuoneshe picha hapa. Hii picha muhimu sana bwana. Naona picha Mwalimu Nyerere hapo wako Ikulu hapa
Ikulu.
siku ya kutia saini makubaliano ya muungano. Hapa unamwona Mzee Karume huyu,
Na huku Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere. Hapa unamwona Oscar Kambona, huyu Boke Munanka, huyu Abdalla Kasim Hanga, huyu Abdulaziz Twala, huyu ni Ali Mwinyi Gogo.
Kambona.
Watu muhimu kabisa katika historia ya muungano.
Historia.
Mwalimu wangu ananiambia, Mohamed, katika kitu ambacho mimi siku zote nikitizama picha hii ya mapinduzi nasikitika ni kuwa Mzee Karume kauliwa, Kasim Hanga kauliwa, Abdulaziz Twala kauliwa, na hawa wote walishiriki katika muungano.
Katika historia ya muungano.
Anasema ni historia ambayo inasikitisha. Sasa na sisi tuna historia rasmi, na historia rasmi ndo inaleta matatizo makubwa, kwa sababu katika historia ya muungano au tuende katika historia ya mapinduzi, Popote umsikii Kambona ametajwa, popote umsikii Kassim Abdallah Hanga ametajwa, popote umsikii Abdulaziz Twala ametajwa, wala umsikii Ali Mwinyigogo ametajwa. Wanatajwa wale viongozi wakubwa tu peke yao, lakini hawa wote walikuwa na kazi kubwa katika historia ya muungano na katika mapinduzi. Naam.
Si jambo rahisi kwa muungano. Tunasherehekea kila mwaka, mwaka mmoja unaongezeka, mwingine pia unaongezeka na mwingine, lakini nyuma kuna watu ambao walifanya kazi kubwa sana.
Naam.
Ijapokuwa katika historia kubwa hususan za vijana wa sasa hivi tunafahamu kwamba nyuma ya muungano kuna Nyerere na Karume, lakini pia kuna watu wengine ambao walishiriki katika swala hili la muungano. Sasa kwa nafasi yako kama mwanahistoria na umekuwa ukifuatilia vitabu mbalimbali, ni mambo gani ambayo yalipelekea Tanganyika na Zanzibar kuungana na kupelekea watu kama hao ambao umewataja kufanya juhudi kubwa kwa kushirikiana na viongozi hawa wakuu kuungana? Kuna mazingira yoyote ambayo yalipelekea muungano huu?
Kama pasingekuwa na mapinduzi, pasingekuwa na muungano.
Kwa nini?
Takueleza. Mwalimu Nyerere, na hii katika mambo mazito ambayo nasema kuwa nilikwambia mwanzo kuwa historia ya muungano si historia nyepesi. Mwalimu Nyerere aliweka kambi sehemu moja Tanga inaitwa Kipumbwi. Jirani na Kipumbwi kuna shamba la mkonge linaitwa Sakura Sisal Estate. Hebu nipe kitabu. Kitabu hichi ameandika kijana wa Kizanzibari, msomi wa Harvard, Dr. Harith Ghassany. Kitabu hiki ameeleza historia yote ya mapinduzi, na mimi alinichukua kama msaidizi wake katika utafiti. Na wakati ule alikuwa anakaa yuko Maskati. Tuka Maskati anakuja, mimi nafanya kazi Tanga wakati huo. Tanga nikamjulisha mimi kwa watu ambao ndio walikuwa wanaiendesha ile kambi ya Kipumbwi. Kambi ya Kipumbwi ilianzishwa mwaka 61 na kazi yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuwaleta vijana wa Kimakonde kutoka shamba la Sakura pale, kuwavusha kwenda Zanzibar wakati wa kupiga kura ile 61. Jua kura 61 ileta matatizo makubwa, ikaja kupigwa, ikaja manake ndio katika historia zetu.
Historia zetu.
Wanakwenda wanavushwa wanakwenda Zanzibar kuipigia kura ASP. Wananchi wa Tanganyika wanatolewa kinyemela, wanaingizwa Zanzibar kwenda kuisaidia ASP kutia kura kwenye sanduku la ASP. Jambo kubwa sana. Na siku alipoelezwa maneno haya Harith Ghassany, mimi nilielezwa, mimi ndo nilikwenda Maskati tukakutana, alipojua kama mimi nimepata kitabu kile cha Sykes, akasema mimi nataka kuona kitabu cha historia ya Zanzibar. Nikamwambia kama historia ya Zanzibar huje Tanga, kuna watu utakukutanisha nao. Nasikia bwana. Na kambi hii mwaka wa 64 sasa, wakati wa mapinduzi, ndio iliwavusha hawa vijana wa Kimakonde kwenda Zanzibar sasa kushiriki katika kuiangusha serikali ya Sheikh Mohamed Shamte. Si historia ambayo wewe unaijua, sengine ndo leo wewe unaisikia.
Sahihi. Bila shaka.
Na Dr. Harith Ghassany akakutana vile vile na huyo mkubwa kiongozi wa ile kambi anaitwa Victor Mkelo. Yeye Victor Mkelo alikuwa ndio kiongozi wa chama cha wafanyakazi mashamba ya mkonge. Kafanya naye mazungumzo zaidi ya mara 4 nyumbani kwake Nguvu Mali Tanga. Na mtu ambaye alimpeleka pale anaitwa Mohamed Omari Mkwawa. Mohamed Mkwawa, Omari Mkwawa mwenyewe anasema mimi niliingizwa kwenye usalama wa taifa kwa mnasaba wa kusaidia harakati Zanzibar, kwa sababu mimi nilikimbia Pemba kwa sababu walitaka kuniua. Zile hamasa za siasa alikuwa Hizbu, Zanzibar National Party.
Mm. Mm.
Basi alipigwa kiasi ambacho yule daktari aliyekuwa anamtibia alimwambia, bwana anaitwa Mohamed Omar Mkwawa, bwana Mkwawa, ukishapona rudi kwenu, watakuja kukua hapa. Aliporudi sasa huku ndo jamaa wakamchukua wakamtia katika. Na anasema yeye, mimi mtu aliniingiza katika usalama wa taifa ni Ali Mwinyi Tambwe. Na Ali Mwinyi Tambwe wakati huo alikuwa ndio District Commissioner wa Tanga. Na Jumanne Abdallah yeye ndo alikuwa Regional Commissioner. Na ile kambi iliwekwa chini ya ulinzi, watu walikuwa hawaruhusiwi kufika pale. Sasa hii ndio historia ya mapinduzi. Si kama mapinduzi yalikuja hivi tu, utasikia Okello na wapi una hapo, wapi unamwona Okello hapa?
Mm. Yalianzia chini.
Na anasema Victor Mkello na mzee Mohamed Omar Mkwawa anasema sisi hapa watu ambao walikuwa wanafika hapa, watu ambao sisi tulikuwa tunawasiliana nao alikuwa ni Oscar Kambona
Mm.
na Abdallah Kasim Hanga. Sasa hii ndio historia ya mapinduzi, nimekupa kwa muktasari tu, lakini ikiwa mtu anataka kupata story yote kamili, historia yote kamili, asome kitabu hiki, Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru. Yeye alizungumza na wahusika wenyewe uso kwa macho. Sijui kama nimejibu vizuri swali lako.
Umelijibu kwamba bila mapinduzi huenda hata huu muungano pia tusingeushuhudia, lakini natamani kufahamu kwamba pamoja na hayo yote, kuna mazingira yoyote ya kijamii, kuna mazingira yoyote ya kisiasa, kuna mazingira yoyote ya kiuchumi ambayo yaliwachochea hawa viongozi wawili pamoja na wasaidizi wao katika kuiunga Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana mwaka huu 1964.
Mimi nitakupa jibu jepesi.
Mm,
Kuna picha ninayo nitakurushia.
mm,
Kuna picha ya mwaka 1948.
mm,
Nadhani hii picha ilikuwa wakati wa sports. Zamani, si unajua hii sports, mwaka huu mnakwenda Zanzibar, mwaka kesho wa Zanzibar unakuja hapa.
Zanzibar.
Siku zile ilikuwa wakati tunafanya miaka hii baada ya uhuru, nadhani ikawa inafanyika baada ya wakati wa Easter, wakati wa Pasaka. Miaka nyuma ilikuwa inafanyika kwenye kitu tunakiita bank holiday. Nadhani ile picha ilipigwa wakati wa bank holiday. Karume amekuja hapa, yeye pamoja na Mtoro Rehani. Wamekuja na huku wenzao walikuwa Dar es Salaam Young Africans. Hiyo picha viongozi wote wakati ule wa Young Africans wako pale. Yuko Mangara Tabu wakati huo kijana, yuko Mohamed Sultani ukimwita Mabosti alikuwa rais, yuko Mtaruki Mangara, wote wale manake viongozi wa Yanga, na Karume yuko pale na Mtoro Rehani. Kwa hiyo inaonyesha kuwa hiyo ni picha mwaka 1948. Wamekutana.
Tumekutana.
Na hii picha ni picha kipekee sana. Sidhani kama kuna picha nyingine yote ya zamani sana ya Karume yuko Tanganyika isipokuwa hii ya mwaka 48. Lakini mimi naambiwa kuwa mtu alimjulisha Nyerere kwa Karume walikuwa watu wawili, ni Abdul Wahid Clay Sykes na Dossa Azizi.
Sasa.
Hawa walikwenda naye mpaka Zanzibar. Wakati huo bado hata nani haijaanzishwa, mwake ASP bado hapo. Hiyo unazungumzia wakati wa African Association, kumwambia kuwa huyu Julius Nyerere ndio kwetu sasa, ndio rais wetu, na itakuwa vizuri nyinyi viongozi wawili mkafahamiana. Sasa kwa muhtasari, hii ndio staili anza kusema usuli wa haya yote yalitokea baadaye.
Sawa. Mtazamaji wa Uhuru FM TZ, lakini pia msikilizaji wa Uhuru FM, hiki ni kipindi maalum. Tunaye mzee wangu Sheikh Mohamed Said, mmoja kati ya wanahistoria wakubwa sana hapa nchini Tanzania, na kubwa zaidi tuna dodosa dodosa kwa sisi Gen Z katika kufahamu historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nikukumbushe tu Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar kupitia kwa Sheikh Amri Abeid Karume, lakini pia kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliunganisha michanga ya ardhi mbili na hatimaye kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kufikia mwaka huu 2026 ni miaka 62 sasa. Kwa hiyo ni katika kuelezea kutafuta historia ilikuwaje kwaje mpaka mataifa haya yakaungana, na ndio maana tunaye hapa mzee Sheikh Mohamed Said tukizungumzia haya. Nilipata kutembelea Zanzibar na nilibahatika kuzungumza na mmoja kati ya wakimbiza uhuru na Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru alinielezea kuungana kwa Afro Shirazi Party pamoja na TANU, japokuwa waliungana Tanganyika na Zanzibar zilikuwa tayari zimekwisha ungana.
Wakimbiza mwenge. Naam.
CCM ikaja ikazaliwa baadaye. Lakini moja kati ya jambo ambalo alinieleza ni kwamba wakati ASP na TANU zinaungana, kuna watu walilia kwelikweli, walisaga meno. Nikamuuliza kwa nini walilia, wakasema kuna watu waliona maslahi yao yapo rehani, kwa maana zikiungana hivi vyama viwili, kama huyu alikuwa ni kiongozi wa ASP na huku ni kiongozi wa TANU, nafasi itapungua, itahitajika nafasi moja.
Nafasi za uongozi itapungua.
Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wanalia kwa furaha, ila walikuwa wanalia kwa uchungu. Natamani kufahamu katika muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar, bila shaka Tanganyika 61 ilipata uhuru, ikaanza kujitawala, miaka mitatu baadaye ikatokea uhuru, na kwa upande wa Zanzibar ilikaa miezi kadhaa tu, lakini bado naamini zilikuwa zinajitegemea hizi serikali mbili. Kihistoria, muungano huu haukuathiri chochote wakati unaungana?
Hili swali sijui kama nitaweza kulijibu kama kwa uhakika kabisa, lakini mimi nimesikia si mara moja, si mara mbili, mara tatu, ninapozungumza na watu wa Zanzibar wakimlaumu Jumbe kuunganisha, kuiua Afro Shirazi na kuunganisha na TANU, wakimlaumu.
Na tano.
Na wengine wanakwenda mbali na kusema kuwa Jumbe alifanya vile akidhania kuwa yeye atakuja kuwa rais. Maana baada ya kuunganisha ile ikuwa njia yake ameifagia, itakuwa wepesi kuwa rais.
Nifagia.
Lakini mdomo mkatae bwana wake, mtu anaweza kusema lolote anataka.
Lolote lile.
Lakini kwa kutizama mtizamo kawaida tu ni kuwa vyama viwili na kuja chama kimoja, watu wengi watakuwa nafasi zao zitakuwa hazipo tena. Huo ni ukweli.
Wakati Tanganyika na Zanzibar zinaungana ulikuwa na miaka 12 na hatimaye maisha yakaendelea baada ya muungano, kwa maana kwamba ikawa serikali moja sasa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kumbukumbu zako, maisha yalikuwaje kabla ya muungano na baada ya muungano?
Hasa naona unaniuliza maswali magumu sana.
Jitahidi yawe mepesi kwako.
Usiseme baada ya muungano, sema maisha yalikuwaje baada ya mapinduzi. Na hii ndio hapa historia inapokuja kuwa ngumu sana. Wazanzibari ni watu walikuwa wamezoea maisha mepesi ya amani na utulivu. Ghafla wakajikuta Wazanzibari leo Zanzibar kuna jela za mateso. Mtu anaingia ndani kulala, hajui kama ataamka asubuhi salama ama atafuatwa usiku kuchukuliwa na kupelekwa kiinua mguu. Unafahamu? Na hili ulisema siku zote, ingawa baadhi ya watu wakasirika. Sultani juu ya ubaya wake wote ambao mtu anaweza kusema kafanya hivi kafanya hivi, lakini hawezi kusimama mtu akasema sultani ana damu kwenye mikono yake. Basi itoshe hapo, tusiendelee zaidi.
Okay. Pamoja na hayo yote sasa, tunafahamu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yalijiri kabla ya muungano, lakini pia baada ya muungano. Natamani kufahamu Umoja wa nchi hizi mbalimbali kwa Afrika na kwa duniani ulikuwepo tangu mwanzo, kwa maana Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika ulikuwepo. Unadhani muungano huu ulichangia nafasi yenye nguvu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika?
Sidhani, kwa sababu muungano huu mathalan, baada ya sisi kuungana na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar kuungana, Kenya wangepata hamu na wao wawemo kwenye muungano, Uganda ukapata hamu na wao wawemo kwenye muungano, hali kadhalika Nyasaland ambayo sasa ni Malawi
Mm. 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 Malawi.
na Kongo. Hapo ingeonyesha kuwa muungano una faida kubwa, lakini leo muungano limekuwa kama jinamizi, ni kitu ambacho kinatuendesha siku zote katika nyanja tofauti, kiasi ambacho hata mdomo unakuwa mzito wa kusema. Unataka kusema kuna ile jambo ya nini? Kweli umoja ni nguvu. Sisi wenyewe kweli tunaweza kuwa tumepata nguvu na kwa manufaa, kuwa si kama kuna manufaa. Leo mimi nimewahi kwenda Lindi miaka mingi, nimefika stendi pale nikaonyeshwa duka, kaambia huyu bwana wanasema duka la Mpemba. Huyu Mpemba wa Lindi akasema hata huyu Mpemba kutoka Pemba akaja kufungua biashara hapa. Unaliona ile, na Wapemba ni hodari wa biashara.
Mm. Sahihi.
Na kuna video maarufu ya Dr. Salim Salim anaeleza, anasema yeye kwa waziri wa ulinzi, anasema kwa kawaida askari wa kawaida huwa hawezi kumwona waziri, lakini yule kijana aling'ang'ania, aliwang'ang'ania wakubwa wake mpaka akasema basi mwache, hebu mfanyeni miadi akamwone waziri, ana jambo lake takumwambia. Anasema amefika kwako maarufu, nadhani wewe umeshasikia. Anasema Said, anasema yule kijana kufika, anamwambia Mheshimiwa Waziri, mimi nakuomba bwana, mimi hapa bwana nimekaa nimestarehe, kwanza nina mifugo, nina mashamba, ninalima na nafanya na kazi vile vile, mimi mwanajeshi vile vile. Leo wewe ukinipa mimi transfer kunitoa hapa, mathalan nirudishe Pemba, mimi unanitia kwenye janga la umaskini. Unaona?
Mm.
Sasa huu ni mfano mmoja ambao sisi tunaojua mifano mingi hapa tu mtaani petu hapo, kutizama biashara nyingi sana wameshika Wapemba.
Wapemba. Mm.
Sasa hizi ni fursa ambazo wasingeweza kupata isipokuwa kwa muungano. Na wangeweza kuja hivi hivi bila, lakini muungano umewatia nguvu zaidi, maana yake yuko hapa yeye kama raia, hakuna mtu kumbughudhi. Kwa hiyo si kama hakuna faida, faida zipo.
Zipo.
Na hata rafiki zetu ambao wanatunga mkono katika mambo mengi, siku akisikia sisi tunataka kuvunja muungano,
Lazima utani.
Tumewanyongesha kwa sababu wao wanaona faida ile ambayo sisi tunapata. Si unaona ile nani European Union bwana. Na ndio maana watu wazee wetu walijaribu hata hebu tuondoe na mambo ya passport. Mtu atoka hapo Zanzibar hapa na passport Na siku ile kwa mwezi anaanza kuja matatu matano, hiyo passport itahitajia bwana. Kwa hiyo ipo faida kubwa tu, iko faida kubwa na kila mtu anaiona. Lakini ndo siasa, ndo siasa. Unapopata kitu cha kumpigia mwenzako, ile fimbo unaitumia bila kujali kwa athari yake itakuwa nini.
Itakuwaje?
Naam.
Maisha ya uongozi yalikuwaje baada ya kuungana? Tunafahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaongoza Tanganyika, lakini Sheikh Karume alikuwa anaongoza Zanzibar. Hatimaye wakaungana, mmoja akawa rais, mwingine akawa makamu rais. Mashirikiano yao kwa historia ambavyo umesoma, lakini kama una kumbukumbu pia, ya ilikuwaje maisha yao ya uongozi?
Mara moja moja Mwalimu na Mzee Karume walikuwa wanasuguana kama kawaida binadamu. Kama kawaida binadamu, ni kuwa si kuwa kila kitu kilikuwa shwari. Kuna wakati mwingine walikuwa viongozi wetu wanasuguana kama kawaida binadamu, lakini kwa ujumla wake ni kuwa serikali ilikuwa inakwenda vizuri, haina tatizo.
Tunamalizia sasa. Kuna mengi sana ndani ya huu muungano. Naamini katika historia kuna mengi sana, na kwa isivyo bahati Faida nyingi sana zimefichwa katika vitabu. Ukiwa mvivu wa kusoma vitabu, basi bila shaka huwezi kufaidika, lakini ukiwa mtu mwenye kusoma, bila shaka faida ni nyingi sana kuhusiana na historia zetu sisi na mambo mengi mbalimbali ambayo, lakini sisi kama vijana bado tutaendelea kukutembelea kwa ajili ya kuchota maarifa ya hapa na pale na kuangalia namna gani ambavyo vitabu vimeandika kuhusiana na historia.
Inshallah.
Lakini jicho lako kama Mtanzania, kama mtu ambaye umesoma vitabu vingi sana vya historia, ni miaka 62 ni umri wa mtu huu tangu Tanganyika na Zanzibar kuungana, na misukosuko ni mingi sana.
Naam.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kama ndoa vile, bila shaka.
Naam, naam.
Unautazama wapi huu muungano wakati ambapo tunaelekea kutamatisha kipindi hiki maalum?
Mimi sidhani kama kuna mtu katika sisi, nikisema sisi na maana sisi wa Tanzania,
Tanzania.
Tanganyika na Zanzibar, sidhani kama kuna mtu ambaye kwa dhati nafsi yake hataki muungano huo. Sidhani, kwa sababu faida tunaziona, faida nyingi tu, nyingi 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 tunaziona.
Naziona.
Si kama kuna faida ziko nyingi nyingi sana nyingi sana, lakini ndio unajua wanasiasa lazima wapambane.
Kila mtu atafute eneo lake. Wanasema mtu
Sasa mimi natafuta eneo hili nitampiga na eneo hili, lakini mwisho wa siku kama utapokwenda kwa sasa bwana tuvunje, kwamba tuvunje nini bwana wangu? Wewe unaona watu dunia nzima watu wanakuja pamoja, sisi tuvunje, sisi tutachekesha bwana, tutakuwa kichekesho cha dunia sisi bwana.
Pamoja.
Kwa hiyo siasa ndilo wala halina tatizo.
Allah.
Na ndio maana viongozi wetu wanapofika wakati labda uchaguzi wa nini, anapokuja juu viongozi wetu wanakaa kimya, kwa hiyo hii itapita tu uchaguzi ukishapita, maisha yataendelea kama kawaida.
Itapita, maisha yataendelea.
Haina uwezi.
Sawa, tunamalizia sasa, mtazamaji wa Uhuru FM TZ, lakini pia msikilizaji wa Uhuru FM amepata fursa hii adhimu sana kusikia sauti yako, lakini pia kukutazama kupitia vyombo hivi vya habari. Neno lako kwa Watanzania kuhusiana na mengi ambayo umeyasoma, mengi ambayo umeyapitia katika jambo hili la Muungano ambapo tunaenda kuadhimisha miaka hii 62.
Mimi siku zote huwa nawahimiza hasa nyinyi Gen Z nyinyi. Maana nyinyi Gen Z kwanza kitu kimoja, nyinyi wenyewe mjihurumie. Wallahi. Sasa si mnakuja hapa, unajua hizi yote hizi mambo ya ajabu. Mimi sijakuta watu television zimeshikwa na vijana.
Yeah.
Alafu na nakukumbusha, nawaambia bwana, mbona unauliza maswali haya hayana maana yoyote bwana? Wewe unaanza kazi leo, naambia wewe unajua maana ya kukabidhiwa chombo? Unajua hii television unajua ni chombo kubwa. Wewe umekabidhiwa. Wewe umekabidhiwa. Wewe wale wakabidhi wanataka wewe uwe, sijui nitaweza kulipata neno kwa Kiswahili, uwe responsible.
Mwajibikaji tunasema.
Uwe mwajibikaji, ujue leo wewe unakuja kuniuliza mimi maswali haya yasiokuwa na maana. Alafu ndio namwambia, lakini nyinyi watoto mbona nyinyi hamjihurumii? Basi hata kama hujihurumii wewe, basi nihurumie mimi mzee wako. Lakini wewe sikulaumu. Wewe umekuja hapa na akili zako timamu. Lakini najua ni ile hamasa unapomwambia jambo mara ya kwanza kalisikia au umemkalisha kwenye sasa anataka hapa alisikie hasa, linaelezwa ilikuwa kadha wa kadha.
Kalisikia.
Naambia hapana. Chukua bwana wajibika, wewe umekabidhiwa chombo bwana. Wewe unajua kukabidhiwa chombo? Kamuulize John Okello. John Okello alikabidhiwa radio tu, akatoa habari ya mapinduzi. Basi tu chapo. Bala lake lilikuwa kubwa mpaka leo wanajuta.
Mimi nikushukuru sana.
Hassan. Asante bwana.
Nikushukuru sana kwa wasaa wako. Tumechota maarifa mengi sana na naamini mtazamaji wetu ambaye ametufuatilia kupitia Uhuru FM TZ, lakini pia msikilizaji wetu, kuna mengi sana ambayo amepata manufaa kutokana na haya ambayo umeelezea. Kuna mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, mengine huenda labda yameandikwa katika vitabu lakini hayajaandikwa vile ambavyo wewe umetuelezea.
Naam.
Kwa wasaa huu nikushukuru sana kwa nafasi yako mzee wangu.
Asante bwana, asante.
Shukrani sana.
Nimefurahi leo nimekutana na Gen Z, anajihurumia na ananihurumia na mimi mzee wake. Wanapigwa maswali hapa, mimi mwenyewe nasema watoto hawa.
Inakuwaje? Pole.
Watoto wanakuwa namna hiyo, lakini najua ni nyakati, ni nyakati na wazee kule bila shaka wanawaambia kwa sawa, lakini sio hivi, taratibu taratibu.
Nyakati. So hivi. Sawa, nikushukuru sana.
Asante bwana, asante.
Na msikilizaji wa Uhuru FM, lakini pia mtazamaji wa Uhuru FM TZ, ni mzee wangu Sheikh Mohamed Said. Huyu ni mwanahistoria mkubwa sana, na kama ambavyo nimekufahamisha, ukitazama hii picha nyuma ni baadhi ama ni vichache tu vitabu miongoni mwa vingi sana ambavyo hapa nyumbani kwake anavyo. Na watu wenye busara wanasema maarifa ya mtu si sura wala si jina, bali maarifa ya mtu yapo akilini, lakini pia maarifa zaidi yapo katika vitabu. Kwa bila shaka haya aliyozungumza, utakuwa unafahamu ni namna gani ambavyo amekuwa akifahamu historia ya Tanzania. Na kubwa zaidi ni kukumbushe kwamba tulikuwa tunazungumzia historia ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, ambapo miaka 62 iliyopita Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 4, basi mataifa haya mawili yalichanganya mchanga, kwa maana waasisi wake Mzee Abeid Amani Karume, lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa pamoja waliunganisha na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huu ambapo tunafurahia matunda muungano, basi tufahamu miaka 62 iliyopita kuna watu ambao walifanya makubwa sana, walijitoa kweli kweli kwa jasho na damu, ili mradi basi taifa hili liwe salama. Muhimu kuendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu usalama huu udumu dawamu kwa dawamu. Mimi ni Hassan Dambaya, lakini pia